Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, tazama ni siku nyingine Bwana amefanya, ni siku ya furaha, ni siku njema, siku ambayo Mungu amekupa wewe kutawala, kumiliki, kuwa mshindi, kutembea katika nguvu na uweza, wala hakuna cha kukuhofu wala kukuogopesha. Amen. Na kukaribisha kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ni siku njema, utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM ambaye nitakuletea neno la uzima pamoja na maombi. Lakini pia wewe ni mtu wa maana sana katika kipindi hiki, maana utakuwa upo kwa ajili ya kufanya hiki kipindi kiwepo. Mungu akubariki sana na kukaribisha tena kwa mara nyingine. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya majira haya mapya, neema na kibali umeachilia kwa ajili ya kila mmoja, ili Bwana tuweze kujifunza neno lako. Mimi ninayefundisha pamoja na wanaojifunza wote kwa pamoja tunajifunza kukua na kuongezeka. Nami Bwana ninatamka neno la uzima, neno la afya na baraka kwa kila mmoja ambaye yuko tayari kusikia. Bwana, fungua masikio wakapate kusikia kile ambacho umekikusudia kwenye maisha yao. Bwana, zungumza kupitia kinywa changu kikanene kile ambacho umekikusudia kunenwa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe kwenye kipindi tena kwa mara nyingine. Siku ya leo nataka tuongelee kitu kutoka kwenye kitabu cha Mika. Kitabu cha Mika sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Kitabu cha Mika sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Tunaangalia kitu cha msingi sana kutoka pale. Amen. Maandiko yanasema, bali wataketi kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mtini wake, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Kwa kuwa kinywa cha Bwana wa majeshi kimesema hivi. Oh my God. Anasema kwa lugha ya Kiingereza, but they shall sit every man under his vine and under his fig tree, and none shall make them afraid, for the Lord's mouth has spoken of this. Mstari wa 5, kwa maana mataifa yote watakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu wake. Note, neno Mungu lililotumika hapo ni Mungu herufi ndogo zote, which means miungu. Kila mtu ana Mungu wake. Alafu anasema na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu. Neno Bwana lililotumika hapo lilitakiwa liwe na herufi kubwa zote, kisha Mungu yenye herufi M kubwa, then wetu milele na milele. Biblia ya Kiingereza inaweka vizuri zaidi, inasema for all people will walk everyone in the name of his God, G-O-D small letter, and we will walk in the name of our Lord God forever and ever. Amen. Sasa siku ya leo nataka niongelee kitu cha tofauti kidogo ambacho kinasema who is your God? Mungu wako ni nani? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wako ndiye ambaye anaamua wewe unakuwa salama kiasi gani. Mungu wako ndiye ambaye anakupa uwezo na ujasiri wa kuwa vile ulivyo. Mungu wako ni nani? Oh my God. Sasa ukisoma haya maandiko, anazungumza kwamba kila mtu ataketi chini ya mzabibu wake ama chini ya mtini wake. Nataka nitafsiri kitu kidogo hapo. Anapozungumzia mzabibu na mtini, hakuna tofauti. Mzabibu ni mti, alafu mtini ni mti. Now, ukisoma haya maandiko vizuri, wakati anazungumza katika Agano Jipya, Katika Agano Jipya alitafsiri. Lakini kabla tujaenda kwenye Agano Jipya, nataka nikurudishe kwenye Agano la Kale. Nataka uelewe kitu cha msingi sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 unakuja kugundua kuna aina ya mti ulikuwa unapatikana katika bustani ya Edeni. Huo mti unatambulikana kwa jina la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini ukienda mbele mstari wa 22 Mwanzo sura ya 3, kuna mti mwingine unatambulikana pale kwa jina la mti wa uzima. Now, hii kwenye bustani ya Edeni haikuwa ni miti kama miti ambayo unafikiri ni miti. Amen. Hii ilikuwa inawakilisha ufalme. Kila mti ulikuwa unawakilisha ufalme. Kwa kulikuwa na ufalme ambao kazi yake ni ujuzi wa mema na mabaya. Alafu kulikuwa na ufalme ambao unakuwa na uzima wa milele. Glory to Jesus. Kuna mtu ananielewa? Sasa wakati anaandika kwenye kitabu cha Mika, nabii Mika, nabii wa sita katika manabii wadogo kwenye Agano la Kale, anaandika anasema kila mtu ataketi chini ya mtini wake. Glory to Jesus. Kila mtu ataketi chini ya nini? Mtini wake, mzabibu wake, wala hapana mtu atakayemtia hofu. Now, unapokuwa chini ya mtini, chini ya ufalme, maana tumepata tafsiri ya kwamba ile miti haikuwa miti tu, ulikuwa ni ufalme. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunaona baada ya Adamu wa kwanza kuwa amekula ufalme wa ujuzi wa mema na mabaya, akaanza kujua mema na mabaya kiasi kwamba Mungu akamfukuza kwenye bustani ya Edeni. Lakini akaangalia kwa makini, kwa sababu sasa Adamu amejua mema na mabaya, Mungu hakutaka ale mti wa uzima, kwa sababu angekula mti wa uzima maana yake angekuwa na ujuzi wa mema na mabaya, alafu anaishi milele. Nao akamfukuza kwenye bustani ya Edeni. Glory to Jesus. Sababu ilikuwa ni kwa sababu alikula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Manake alijiunga chini ya ufalme mwingine, alienda chini ya utawala mwingine, akaenda kusubmiti, kujiweka chini ya utawala wa ufalme wa mtu mwingine ambaye anaitwa the Prince of Darkness. A prince ambaye anafanya mioyo ya wanadamu inakuwa na giza. Ni huyu anaitwa mfalme ambaye anaifanya mioyo ya watu inakuwa giza. Mioyo ya watu haioni, haijui, haielewi kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Now, kwenye kitabu cha Yohana anakuja kueleza kitu cha tofauti sana. Baada ya haya yote kuwa yametokea, maandiko yanakuja kueleza vizuri. Yesu anajitambulisha kwenye kitabu cha Yohana, anasema ule mti wa uzima uliokuwa kwenye bustani ya Edeni, ule mti unaitwa mti wa uzima. Anasema sasa, anaandika, anasema mimi ndio ule mti. Oh my God. Na mtu akikaa ndani yangu atazaa matunda mema, matunda mazuri, matunda yenye afya, matunda yasiyokuwa na uharibifu, akikaa ndani yangu. Glory to Jesus. Mstari wa 4 na wa 5 katika Yohana 15:1 anaandika, inaelezea jinsi gani ambavyo mtu yoyote anavyokuwa amekaa ndani ya huu mti ambao unaitwa mti wa uzima ambao tumeuona kwenye kitabu cha Mwanzo. Alafu kwenye Mika anatoa unabii, anaelezea kitu cha tofauti. Tunauona kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini kwenye kitabu cha Agano Jipya unajifunua, unafunuliwa. Lakini kanuni sasa ni mtu aje asubmit, akae kwenye mti huu wa uzima. Now, tunapoangalia hii tafsiri fupi niliyokupa, lengo nataka nikuonyeshe kitu cha tofauti sana. Kuna ufalme ambao unatawala unaitwa ufalme wa uzima. Alafu kuna ufalme ambao unatawala ambao una roho inaitwa ya mauti.
Roho ya dhambi na mauti. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 utakuja kugundua anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu, maana sheria ya roho wa uzima ule uliokuwa ndani ya Yesu ambaye ni mti wa uzima, manake ndani yake kuna roho ya sheria ya uzima. Alafu anasema imeniacha huru, manake imenitenga, imeniondoa mbali na sheria ya dhambi na mauti. Manake sheria ya ufalme wa giza ni dhambi na mauti. Now unapokuwa unaangalia vile vitu sasa, dunia inaongozwa ama dunia ipo tayari imewekwa, na katika huu ulimwengu falme zote mbili zimekuja duniani. Shetani alikuja duniani, alitupwa mpaka chini, akaleta ufalme wake wa ujuzi wa mema na mabaya duniani, ambao umesababisha giza, ambao umesababisha dhambi na mauti. Lakini Yesu akaja na yeye duniani, akaleta ufalme unaitwa ufalme wa uzima wa milele. Anaandika anasema Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Manake alileta sasa uzima wa milele. Maana yake ni hii kwamba kwa Mungu unayeenda na kusubmiti ama na kuketi chini yake, anaamua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ambako umeamua kuelekeza moyo wako, kwa yule Mungu ambaye umeamua kujiachilia mbele zake, huyo Mungu ana kazi ya kuhakikisha aidha analeta uzima ndani yako ama analeta ujuzi wa mema na mabaya, ambapo matokeo yake ni dhambi na mauti. My God, my God, my God. Anaandika kitu cha tofauti. Anasema unapoketi chini ya mtini. Sasa hapa alikuwa anazungumza, anaelezea mtini ambayo unaelezwa hapa ni Bwana. Ukisoma ule mstari wa 5, anaandika kwenye Mika, anasema lakini sisi ama mataifa yote watakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu wake. Baada ya kwa jina la kila mtu ana Mungu wake, anasema lakini sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Kwa kuna wao ambao ni mataifa wanakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu wake. Oh, hallelujah. Kuna wale ambao ni mataifa, manake watu ambao wameamua kukaa chini ya yule mfalme ambaye anawaletea ujuzi wa mema na mabaya. Ana mchanganyiko ndani yake, ana mema na mabaya, ana mchanganyiko ndani yake. Yanaanza kuonekana kama ni mema, lakini mwisho wake ni mabaya. Yanaanza kuonekana kama analeta maana, lakini mwisho wake ni mabaya. Lakini anasema sisi akina nani? Amen. Akina nani? Sisi ambao tumeamua kukaa chini ya mti wa uzima ambao unaitwa Yesu Kristo. Anasema tutaenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Tutaenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Anaweka wazi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12, anasema hapana jina jingine liletalo wokovu chini ya mbingu isipokuwa jina tulilopewa, na hilo jina ni jina la Yesu. Wakolosai 3:17 anaweka wazi, anasema lolote mfanyalo, lolote mtendalo, kwa neno, kwa tendo, fanyeni katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakuletea jina la Yesu Kristo, ufalme wa Yesu. Mti unaitwa Yesu. Huu mti ukikaa ndani yake unapata uzima wa afya, unapata uzima wa ufahamu, unapata uzima wa ndoa, unapata uzima wa akili, unapata uzima wa kila kilichoharibika katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu inayopatikana ndani ya jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, kama unaliamini jina hili na unaona jina hili lina umuhimu kwenye maisha yako, nataka niombe pamoja nawe. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru, wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Asubuhi ya leo ninashuka chini mbele zako, ninaomba ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unisamehe na unitakase kwa jina la Yesu. Kama umeomba maombi haya, Mungu akubariki sana. Hakikisha unaenda kanisani, unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye umempa neema na kibali cha kusikia neno hili. Ninatamka kwa jina la Yesu kila nguvu, utawala uliokuwa unashindana na mtu huyu, utawala wa giza, nguvu zote za ujuzi wa mema na mabaya unaosababisha mauti, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Ni salama kwako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami kwenye kipindi hiki, Nabii wa Mungu Joshua BM. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678 422 984, na kwenye mitandao ya kijamii yote jina ni Joshua BM. Karibu sana, Mungu akubariki, siku yako iwe na amani. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.